Yes, Carrymastory TV leo na jambo jingine ambalo pia maybe kwa namna moja ama nyingine itakuwa mara yako ya kwanza kutizama kupitia Carrymastory TV. By the way, leo tuna nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya vijana ambaye pia yeye ameamua kuanzisha project yake ambayo pia itakuwa inawasaidia vijana ambao pia wanafanya muziki wa Bongo Flava. Tumefahamu pia kuna lebo kubwa nyingi ambazo pia zimekuwa zinawasaidia vijana kwa maana kwamba tuna lebo ya Wasafi, lakini pia tumeona Kings Music na record label nyingi ambazo pia zimewahi kuwatanguliza vijana wengi sana ambao pia wanafanya muziki. By the way, leo niko na mshikaji wangu anaitwa Magari Mtaani. Magari Mtaani, mambo vipi?
Sasa poa poa.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Nilivyopigiwa simu Magari Mtaani anakuja na project ya kuwasaidia wasanii, nilikuwa najiuliza Magari Mtaani vipi tena, project za magari ndio tunaachana nazo, tunaanza kusaidia wasanii ama ni aje?
First of all kwanza kila mtu wengi wao walishtuka, lakini kwa watu ambao wananifahamu kwa kitambo kidogo na nini, haikuwashtua sana, kwa maana yake wananijua kwamba music iko ndani yangu au mziki uko ndani yangu, na ni kitu ambacho ni planning za muda mrefu sana. Kwa mfano kama watu wanavyoona hii Mtaani Entertainment ambayo nimeanza nayo sio kitu cha leo wala kesho. It's almost a project. Hii project nimeianza kuifanya almost sasa mwaka wa 6. Ndio maana hata inakuwa mimi rahisi ku implement hichi kitu ninachokifanya. Kwa maana yake almostly unajua Mtaani Entertainment it's all about kudeal na vijana wa mtaani wenye talent kubwa sana. Yani sijui niwaambiaje, lakini ni watu wenye talent kubwa sana. Yani talent ambayo sio ya kawaida, na always labda na nafikiri kama kutoka kuna mtu umezunguka zunguka umepita huku na huku, jamani mtaani kuna talent kubwa sana. So as Mtaani Entertainment, as always sisi ni tunasema ni wazawa wa mtaani. Ndio maana kila kitu changu, yani ndani yangu kubwa, au tunasema nini, tunasema society yangu kubwa au kitu chochote nachokifanya mainly na deal sana na watu wa mtaani. So tukaja na hii Mtaani Entertainment ambayo ni project ambayo nimeiandaa almost 6 years sasa. Kwa hiyo na deals na vijana ambao wenye talent kubwa sana kutoka mtaani ambao tutakuwa tunatoa, yani it's a hit song already, yani tutakuwa tunatoa hit song ambazo zitakuwa kutoka direct kutoka mtaani kwenda kwenye society.
Okay. Sawa, umekuja na Mtaani Entertainment. Kuna wasanii ambao tayari ushawachukua na kufanya nao kazi so far?
Yeah, this is a project ambayo ni ya muda mrefu. Yaani cha kwamba mimi sichukui wasanii au sisaini wasanii, but mimi na sign nyimbo ambayo nyimbo na kuangalia talent yako naweza tunafanya ambacho watu wengi wa Tanzania wakifanyi. Mimi naweza nikachukua nyimbo moja nikaita hata wasanii wa mtaani hata 10 tukaandika kwa ajili ya mtu mmoja. Umeshaelewa? Yaani tukiwa tunahakikisha kwamba kitu kitakachotoka hapo ni international things. That's why hata watu wakiangalia nimeachia project ya kwanza ya baba yetu, watu wanashangaa, hey, mbona hii idea kubwa sana? Mbona hii idea hivi? Mbona idea hivi? Imefanyika na producer watano. Ushaelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona yani tuna a complete ya kwamba kuwaonyesha society ya kwamba huku nyuma kuna talent ambazo sio za kawaida. Kuna talent ambazo zikichukuliwa maanani au zikitiliwa nguvu sio za kawaida. Kwa mtu yoyote yule ambaye akiona mimi artist nimefanya naye kazi, nikaiachia hiyo kazi, ajue kabisa yule msanii yani ni super talent. Yani ishapikwa na kupikika kweli kweli, ambao sasa anakuwa ready for the market, lakini sisi tunakuwa tujamsign. Sisi tunachokifanya tunasema kama kumfungulia dunia kwamba jamani, kuna huyu mtu sio mtu wa kawaida. Sawa, eh? Na ndio maana always kitu changu nachokitoa ni kitu the best kabisa. Kwa mfano ukiona hii nyimbo tu ya kwanza baba yetu ni yani mtu huwezi fikiria, yani tunasema it's a super creativity. Yani mtu anasema hii vipi vipi? Kwa mfano unakuta baba yetu ile, unakuta ile idea tu ya baba yetu kuiweka kwenye amakwaito. Amakwaito hakuna mtu ameshawahi kufanya duniani. Ni amapiano ambayo imechanganyikana na asili kila kibongo flavor fulani, alafu kuna kwaito humo ndani. Hakuna mtu alishawahi kufanya. Kwa hiyo unaweza kuona ni teamwork na watu ambao tunakaa kwa pamoja tunafikiria jinsi gani jinsi ya kufanya kitu kikubwa zaidi.
Sawa, pengine kwa mtu ambaye pia hajasikia project ya baba yetu, ni project ambayo inahusiana na nini na ni msanii ambaye pia sisi hatujai kumsikia anaitwa nani na umesema imefanyika na producers kama watano, kama sijakosea, kama umesema muda sio mrefu. Ni producer gani ambao pia wamefanya kazi ya baba yetu?
Okay. Cha kwanza first of all ile baba yetu ukiangalia melody ya kule ndani au sauti imefanyika na msichana mmoja anaitwa Shaina. As nimewambia, Hata ukiona kwenye bio ya Mtaani Entertainment kwenye Instagram, ni super talented guys ambao wako chini, sawa eh? Na ukisikia hata alivyoingia na nini kila kitu utaona kabisa kuna ukubwa. Yaani sisi tuna deal na watu ambao wako chini lakini wana ukubwa ndani yao. Ushanielewa? And they are ready for the market. That's why nawaambia kitu kimoja. Mimi ukiona nimetoa msanii pale, sijamsaini. So it's a time for any guy or any company to come and take him or her. Yaani ya kwamba sisi kama Mtaani Entertainment mpaka tukuchukue tufanye na wewe ngoma. Eh bwana, umeiva. Alright, yani umeiva kweli kweli. Umeshaelewa? Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo shout out to Shaina. Shaina kaingiza such an amazing voice. Sasa hivi nyimbo inaenda mpaka nashangaa mpaka kwenye maharusi. Yaani mpaka sisi wenyewe tunashangaa. So tuwashukuru kwanza Watanzania kiukweli wanajua vitu vizuri. Na katika hilo I say hatutoka tuangushe. Bwana, tuna ngoma kali. Mpaka tunataka tuchanganyikiwe ndani. Yaani mpaka unachanganyikiwa utoe ipi. Alafu shout out to producers wote ambao wamefanya hiyo kazi kwa sababu yani mimi naendaga bana, wewe na my brother nisaidie hata kugusa hapa kidogo, nisaidie hapa kidogo, na wana support yani unajua mpaka unacheka. Hiyo kazi imefanyika na Mr LG amefanya, sawa, Kimambo amefanya Mixing Killer, amefanya na Daxo Chali, umeona, alafu pia na Mike yule amegusagusa kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni talented guys ambao sio watu wa kawaida wako huko ndani na amegusa hiyo nyimbo. Kwa hiyo unakuta sio kitu cha kawaida, na they are there wanafanya kwa ajili ya moyo ya kwamba they see, yani unaletea mtu kutoka mtaani wenyewe anashtuka, wanasema tuguse hapa, tuguse hapa, tuguse hapa. Mwishoni imekuwa kitu kikubwa sana. Umeshaelewa? Ukiangalia tu nyimbo siku ya kwanza ya pili kutoka ishakuwa top player, top huku, top player kwenye Apple Music, wapi wapi wapi. Kwa hiyo ni kidogo inatupa moyo ambao sio wa kawaida kiukweli, yani inatupa moyo, yani watu wanaweka WhatsApp status, yani hajui hata imetoka wapi na nini, lakini nachoshukuru Mungu tuko kwenye ulimwengu wa digital ambao ulimwengu wa digital watu wanajua mziki mzuri. Ya, kwa hiyo inakutupa kidogo wepesi wa sisi kusogea.
Baba yetu umesifia sana. Of course ni moja kati ya project ambayo ni kubwa kutoka Mtaani Entertainment. Makubaliano yenu yakoje wewe na msanii maybe kwenye swala la mauzo? Kwa sababu unajua kuna wasanii wengine watu tunaona ngoma zinaweza zikatoka na same time pia anafanya project na labda let's say na manager fulani, afu mwisho wa siku mauzo ya msanii hayaonekani, wanakuja kwenye interviews wanaanza kulalamikia mameneja kama nyie. Hii ikoje? Mmewekaje?
Kwanza let me tell you one thing. First of all, unachotakiwa kujua kwamba Mtaani Entertainment ni platform. Sawa? Ni platform ambayo cha kwanza direct at the first time too it pays you. Ushaelewa? Yaani kitendo tu cha kupush, kufanya namna yoyote, kukaa, kukuita from nowhere. Unajua sisi, mimi naweza nikapita tu kama Mtaani Entertainment. Nikapita tu nikasikia hata unaweza ukawa unafagia, unaimba, nikapenda. Nikamwambia say we can do this. Come please Kimambo, naomba tukae hapa tumsikilize huyu. Naita hata watu 10, tunachora, tunafanya hivi. It's the biggest payment. Yaani hiyo ni malipo ambayo sio ya kawaida. Umeshaelewa? Kwa hiyo yani at next pale tutakapokuwa tu kishakuwa kitu kikubwa kwamba tumeshaingia na ma different companies, I say we gonna see, tutasit, lakini right now tuna concentrate kwenye kazi ambazo sio za kawaida, yani kwamba we push you, yani tuna push your name by any means. Umeshaelewa? Kumbuka sisi we need to lift you. Yani sisi tunavyofanya kazi na wewe, our aim is to lift you, watu wakuone. Umeshaelewa? Watu wakuone. Ndio maana watu wanashangaa. Kwa mfano kuna nimetoa kionjo cha nyimbo ijayo, watu mpaka watu wanakuja DM wanalia. Kuna mtu kanifuata DM ananiambia simu yangu ingekuwa hapa ningekuwa ananiambia bro, naomba nikupe hata laki nitumie tu hiyo nyimbo kwanza niendelee kuisikiliza. Yani it's the best song sijawahi kuona. Nikamwambia wait, nyimbo itatoka, inaitwa Tuache Kelele, no next project. Acheni kelele. Sawa, no next project. Ambayo hiyo nimefanya na Trezor. Umeona? Such a I said bro, mtaani kuna vipaji. Ushaelewa? Ambao imefanywa na Trezor na kama kawaida producers wamekaa wakagusa. Jamani, yani I just want to tell you guys, yani Mtaani Entertainment there is a biggest thing ambayo yani kuna vitu vikubwa ambavyo sio vya kawaida. Yani watu watupe tu chance waje, kila mwezi tutawapa new artist ambaye nyimbo yake sio ya kawaida. Yani nyimbo yake sio ya kawaida.
Kwa hiyo plan za Mtaani Entertainment kwamba kila mwisho, kila baada ya mwezi tunatoa msanii mpya.
Kila baada ya mwezi nyimbo mpya, msanii mpya ambaye hawajawahi kumuona. Yaani kila baada ya mwezi Msanii mpya, nyimbo mpya ambao hawajawahi kumuona huyo msanii.
So unawapataje wasanii wapya? Kwa sababu mtaani kuna talent nyingi sana.
Ah, I say bwana bro, ndio maana nikakwambia this project ina over 6 years. Yaani mimi nina kwa mfano hapa kwenye stock tu sasa hivi stock ya Mtaani Entertainment kuna nyimbo 198.
Msha rekodi tayari.
Kila kitu
Na producers ambao pia wote umewataja.
Wote 198 ziko ndani nyimbo. Ndio maana nakwambia wakati wa kutoa tunachanganyikiwa, tunawaza market inataka nini sasa hivi. Yaani sisi tunachokifanya tunaangalia tu market inataka nini sasa hivi. It's a dance fest, it's a festival time. We give you first dancing songs na vitu kama hivyo. Ushaelewa? Yaani sisi ndio tunachagua. Tunachagua. Yaani itafika wakati kuanzia Januari sasa tutawaambia watu chagueni nyinyi mnataka mziki gani, na ninakuhakikishia nyimbo yetu tunaotoa si Mtaani Entertainment, sio ya kawaida.
Inaonekana una hasira sana na huu muziki, like kama unataka kucompete fulani na record label ambazo zipo tayari kwenye peak, Wasafi, Kings Music, Konde Gang, au niko wrong?
Hapana, siko kwa ajili ya kucompete. Mimi hasira nilionayo ni kwamba ninaonyesha chini kuna ukubwa gani. Yaani mi hasira nilionayo ni kwamba we need to lift, yani hasira kulift others. Yani ndio hiyo, lakini siko kwa ajili ya kucompete. Huwezi kucompete label ambazo zinafanya kitu za kulift others. You know? Huwezi. So we have the same aim. Lakini our aim ni kuwatafuta wengi zaidi. Sawa? Kwa maana sisi pia tunasaidia hizo lebo. Kwa sababu sisi tukitoa kipaji at the time wanaweza kumbuka sisi hatusaini msanii. So tunachokifanya tunaonyesha kwamba this guy ni super talent. Ni super, tuna discover ni super talent. Kwa those are our family pia. Na tunategemea zile familia zetu. Kwa sababu ukiona tumefanya, narudia, ukiona Mtaani Entertainment tumefanya na msanii, ujue huyo msanii sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Kuna over 20 people wanakaa chini wanasikiliza, wanafanya hivi, fanya hivi. Ujue huyo mtu sio wa kawaida.
Kuna mtu ambaye pia yuko labda Nairobi, Kenya, labda mtu yuko Mwanza, huko Geita na ana talent na ana wish pia kuwa moja kati ya wanafamilia wa Mtaani Entertainment. Vipi, milango iko wazi kwa mtu ambaye pia yuko nje ya Dar es Salaam?
Kwa mfano hii next song tunayofanya tumefanya na mtu nje ya Dar es Salaam. Next song tunayofanya. Bro, this thing tumefanya 6 years now. Yaani tuna watu. Unaelewa? Yaani tuna bado tu hatujavuka nje ya Tanzania. Right now we deal with Tanzanians. Labda tu niwape siri nyingine. After this project kuendelea, ndo hapo mtaelewa kwamba hakuna sehemu yenye talent kubwa kama Tanzania. Yaani Tanzania kuna watu wana talent sana huku chini. Ushaelewa? Cha kwanza nikiongelea katika mantiki ipi? Cha kwanza, Watanzania ndo watu ambao wanaweza wakaswitch mziki wote duniani unaojua wewe. Sasa hivi sema piano wanagonga. Ikitokea charanga imetamba duniani wanabadilika. Umeshaelewa? Yaani ikitokea nini imebadilika wanagusa. Yaani hakuna sehemu yenye talent kubwa kama Watanzania. Sisi tumeanza kupiga hizo mapiano hata Nigeria hawajashtuka, lakini kushaanza kubondwa. Umeshaelewa? Kwa the issue is this one, how we support ambao wako chini. Kwa sisi tumekuja as a foundation, tunaweza kusema kama foundation tu.
Entertainment ni project ambayo pia inakuja kusaidia vijana vizuri sana. So far tunamaliza mwaka 2021, 22, plans zikoje za Mtaani Entertainment?
First of all, kwanza now project ya kwanza baba yetu. Second project naiachia soon, mpaka Jumatatu tutakuwa tayari. Ndio mwaka nafikiri tutafungia mwaka hiyo. So wategemee two videos soon, pia ziko tayari zote ziko tayari soon pia. Alafu labda tu niwaambie kitu kimoja, tunapoelekea mwaka 2022, 20222, nafikiri expectation sio kitu ambacho watu wanashauriwa wawe nacho, au biggest expectation ambayo bwana usio na expectation kwake zitakuletea stress baadaye kwenye maisha. Lakini sisi kwetu tunaruhusu expectations. Na bwana, mwaka 2022 all we need, tunahitaji tu support yenu. Tunahitaji support yenu isiyokuwa na kifani. Na nafikiri pia Watanzania ni wakarimu. Sasa pale unavyoona mtu anatry kufanya the foundation, sawa, eh? Kugusa maisha. Unajua sisi project yetu ni tunagusa maisha ya vijana mbalimbali wenye talent kubwa sana. Unaona? Kwa mfano kama hii nyimbo inayokuja, Treyz alishasema kabisa, alishaacha gadi muziki, akakata tamaa.
Lakini at the time nimemsikia nikasema this is the biggest talent. Let's do this. Tukaenda tukakutana, nikaomba kazi zangu maproducer mbalimbali, tukakaa chini, tukafanya kitu kikubwa. So it's the next project. Sawa, na hiyo nyimbo sio ya kawaida. Na nawaambia kabisa, jamani, jamani, hiyo stock ya nyimbo over 100 songs ulizonazo ndani, hizo nyimbo sio za kawaida. Sio za kawaida. Kuna kila aina ya muziki. Unajua yenyewe. Na nyimbo sio za kawaida. Sio za kawaida. Yaani sio za kawaida kabisa. So watu wategemea mambo makubwa sana. Mambo makubwa sana.
Sorry, nimkatishe kidogo. Tumeona pia baadhi ya talent search ambazo zinafanyika mara nyingi, wasanii wachanga ambao pia maybe sisi hatuwajui huwa wanaonekana kwenye zile talent search. Lakini pia na wewe umekuja na Mtaani Entertainment ambao pia maybe kwa namna moja ama nyingine unataka kuwasaidia hao wasanii. Do you think wakitoka kwako wataweza kumaintain career zao kama career zao, I mean, lakini pia umesema kwamba kwa mtu yoyote ambaye ana wish kuwachukua wasanii ambao watakuwa chini ya Mtaani Entertainment, ruksa.
Hey, yes. Sisi ni ruksa. Ruksa kabisa. Kwa sababu sisi tusaini msanii. Sisi tunamuonesha msanii to the world. Sawa? It's okay. Mchukue. Ndo our aim. Our aim ya kwamba sisi tumekuonyesha huyu msanii ya kwamba ni the best artist. Kwa maana yake kwa kazi yoyote unayoiona humu ndani kwangu, yani kwetu, as Mtaani Entertainment imetoka, eh bwana, hiyo kazi sio kawaida na wewe msanii sio kawaida. So ujue kabisa msanii kashapikwa. He or she yuko ready to go to any company, any nini hivyo. Kwa hiyo nafikiri hayo mengine yanaendelea, lakini sisi mpaka tufanye kazi na msanii ujue ni kaiva kweli kweli. Na sisi tunaweza kushauri bwana mtu, kuna wasanii wengine wanatumia nyimbo, fanya bro, mpige tizi sana, au wakati tunafanya muziki fanya na mambo mengine. Alright? Sisi tunashauri. Kwa hiyo sisi tuna deal na real talents. Pure talents zilizoko chini huko.
Kuna dogo yoyote maybe Johnny, Juma, Amina ana talent na anawish pia kuwa moja kati ya Mtaani Entertainment, anakupataje kwenye social media? Na neno la mwisho ambalo pia maybe kwa mtu yoyote ambaye anatamani kusaidiwa na Mtaani Entertainment.
First of all sisi tuna page zetu. Mtaani Entertainment, ukiingia tukiandika mtaani_entertainment, mtaani_entertainment Instagram utaiona pale. Tuna followers 125K, tunawashukuru sana. Alafu pia ukiingia YouTube Mtaani Entertainment, ukiingia mitandao yote Spotify, Apple Music, kila kona ukiandika tu Mtaani Entertainment itatokea. Na pia kwa swali lingine uliouliza kwamba kwa kijana au mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi na sisi, alright, anataka kufanya kazi na sisi au chochote, sisi labda tukwambie tu wewe pale njoo DM, send us your song au imba. Sisi hatutaki kujua kwamba wewe unajua kuandika, hatutaki kujua unajua kunini, hatutaki kujua nini. Sisi tunachotaka tukusikie tu. Tukiona kuna kitu kwako, sisi tunajua kitu cha kufanya. Kwa hiyo sasa hivi mtu sisi tunacho sasa hivi tunafanya kama dunia inavyofanya. Unaweza ukawa tu na talent ya writing, wewe tutafute. Ya kuandika tu, tutafute. Sio lazima uimbe, sio lazima nini. Una talent tu ya kuandika, muziki mzuri, nini. Unaelewa? Wewe tutafute. Na tunao ambao wako na kazi wana wewe. Yaani wao ni kuandikaga tu. Yaani ukimshtua tu ni kuandika. Ushaelewa kufanya hivi. Kwa hiyo wewe ni talent. Ushaelewa ambao ndo sisi pia tuna deal nao pia watu wengine. Kwa hiyo kwa mtu yote mwenye talent, come to our DM. Ukiwa na talent dakika 2 hatukufichi. Lakini ukiwa huna talent, bali unajua kuna talent afu kuna kuupenda muziki. Ukiwa unaupenda muziki tutakushauri. Kuna vitu vingine vingi vya kufanya tofauti na kuna nini na kuimba na vitu vingine. So if you have talent, come to our DM. Our number iko pale pia. Contact us. Ndio jinsi ambavyo iko.
Big time mzee.
Thanks very much.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.